Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, wapendwa wangu Waislamu, na watakieni mfungo mwema wa Kwaresima, ndugu zangu wapendwa wangu wa Kristo. Tanzania ni kisiwa cha amani. Mwenyezi Mungu anaishi hapa. Yesu Kristo anaishi hapa. Mtume Muhammad anaishi hapa. Mama Bikira Maria, mama wa Yesu Kristo, Waislamu mnamuita Bi Maria. Baba wa Yesu Kristo, fundi seremala, Mtakatifu Joseph, Waislamu mnamuita Yusufu. Wanaishi hapa. Malaika na watakatifu na mashahidi wote mbinguni wanaishi hapa. Ndio maana ni kisiwa cha amani. Mataifa mengi yamepata uhuru, upendo, amani na furaha kutokea Tanzania, na mengine yatapata amani, upendo na furaha kutokea Tanzania, kisiwa cha amani. Lakini hali ya hewa Tanzania ni nzito, hususan mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na Zanzibar. Watoto wa kiume mnatoa miluzi ovyo, mnajamba ovyo kwa sababu ya kupoteza malinda, kwa kujiungamanisha na shetani, kwa kumsaliti Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Chichimani bombo klati hypocrite. Kariakoo hali ya hewa ni nzito, sababu majitu yanapumua ovyo kwenye mwendo kasi, maeneo yote ya mikusanyiko ya watu, hali ya hewa ni nzito. Ndio maana ni laana, hata mvua zimegoma kunyesha. Hali ya hewa ni nzito sababu ya uchichimani bombo klati hypocrite. Sodoma na Gomora mmeileta Tanzania kupingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayopinga na kukataza ndoa za jinsia moja. Laana, mpaka mvua zimegoma kunyesha. Hali ya hewa ni nzito. Majitu yanatoa miluzi ovyo ovyo asubuhi, mchana, jioni na usiku. Yanapumua ovyo ovyo asubuhi, mchana, jioni na usiku. Yanajamba ovyo ovyo asubuhi, mchana, jioni na usiku, mpaka tunakosa mvua. Janga la ukame, mazao yamekosa mvua, hakuna ustawi. Afrika Mashariki yote ina janga la ukame sababu ya laana ya mabombo klati hypocrite chichima. You deserve to die. You deserve to die. Bombo klati hypocrite chichima. You watch your back. This is Mambas 24. This is Russia. We live your life, men under God. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimenena nikiamini ujumbe umefika. Amen.